Na nashukuru Mungu sana leo kukuja hapa kubonga, na nilikuwa nataka kuongelea story ya Gachagua, na nilikuwa nataka kusema kwa historia ya Gachagua, mimi naunga mkono aende kwa sababu ni yeye ndiye alianza, mdomo yake nilimweka hapo. Nasema
Mmoja huyo jamaa ongee bwana.
Nasema naongelea story ya Gachagua na nasema Gachagua aende kwa sababu hii maneno yeye ndiye alianza na naunga wananchi mkono Gachagua aende. Na saa hii na kwa saa hii Wasapere wamechanganyikiwa, hawana kingpin, na unaona saa hii kila mahali wanashindwa chenye waseme. Na mimi nasema Mr. President, kaa gangari, kaa imara, kaa kwa hiyo kiti na ukae na matako mbili na usitoke kwa hiyo kiti. Na saa hii tunajua Raila ako nyuma yako na pia sisi tuko nyuma yako. Na hapo ukiona hao wanapweka hapa, hao tuna nini tu kidogo na wataingia box. Na tunasema Ruto aendelee. Na saa hii hata ukiangalia saa hii hizo nchi zingine kama Ghana hakuna parliament. Parliament ilininiwa. Ilininiwa. Hata ukienda hata Zimbabwe na Zambia pia hakuna stima. Kenya tuko na kila kitu, kila kitu ina run. Kila kitu ina run. Sasa mimi nasema Ruto aendelee na aweke kila kitu in place. Hao wanapinga Ruto, hao wanasema sema sijui Ruto nini, sijui nini. Mimi nasema Ruto aendelee na mimi nasema Gachagua aende na aende hivyo kama aendanga. Na wanaambia Wasapere, sisi tumekuwa tukisikia hivyo for 25 years. Na saa hii sisi ndio tuko ndani na sisi tunawapanga vile wamekuwa wakitupanga. Asanteni.
Amadu man inside the church.
Wananchi oya!
Oh yeah. Oh yeah.
Mimi kwa majina naitwa Deacon Nyashop kutoka Embakasi West.
Deacon. Wewe ni pastor.
Mimi si mgeni kwa hii Kenya. Kuna kitu imeniuma sana. Hii ya Nuru Okanga kusema kwamba Raila haende Karen.
Bondo sio Karen.
Raila Odinga si rika yako. Kuna watu wamejaribu kutusi Raila kwa hii Kenya, wakaangamia kisiasa. Nuru Okanga, wewe umesaidika kwa kusapoti Raila Odinga, ukapewa platform, ukaingia kila mahali, lakini kama unataka kuisha usionekane mahali, wewe tusi Raila Odinga. Unaona William Ruto alizunguka Kenya mzima akijaribu kusapoti vitu zake, lakini ikakataa kuingiana. Wakati ameleta Raila Odinga karibu, umeona maneno yake imeanza kuingiana, hata akitaka kuimpeach Gachagua inakuwa ni siku moja. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, wale vijana wanakuja saa hii kwa siasa, mjaribu kuwa na heshima kwa mtu kama Raila Odinga.
Hawa.
Ukitusi mzee kama Raila Odinga, mimi nilijaribu kumtusi siku moja, sikulala, niligongwa ngumi mpaka nikaanguka chini na siasa yangu ikaisha, lakini sasa naona itarudi.
Hawa.
Kuna wale wananijua, we ongea hapo. Nataka kusema kitu kingine, maneno ya Gachagua. Unajua mimi nilipigia Gachagua na Ruto. Kwa hivyo wakati tumeleta Gachagua akaingia ndani, makosa yake imekuwa kwa siku mingi, na mimi nilikuwa najiuliza Gachagua ataenda lini, lakini nikajua mwisho wake umefika kwa kuingia Nairobi na anaanza kuongea Kikuyu. Bwana Gachagua amekataliwa na wananchi 80%. Amekataliwa na wabunge more than 2/3. Amekataliwa na Senate. Sasa wewe unataka kuniambia Gachagua bado uko na imani anabaki hapo? Pale kotini ni kakamba imehang na ni siku chache kidogo. Mimi nakwambia, ukiona serikali imetoa security, imetoa staff, we bado unahang kotini, unapoteza pesa yako kwa mawakili.
Wale mawakili wanaongea kizungu mzuri, lakini wanacheka wakienda nje wakisema huyo jamaa anaenda, pesa yake wanakula. Wachana kupoteza pesa yako Gachagua. Wewe unafaa uende nyumbani ujipange. Wachana kupoteza pesa yako. Wewe tulimalizana na wewe, deputy president ni Kindiki. Hiyo ni information nataka kukupea leo.
Nani? Sasa ukitoa
Mada ya pili ni kuhusu Wetangula. Mimi nashtuka sana huyu ndugu yangu Dennis akisema kwamba Wetangula anaenda. Wewe hujui Wetangula. Na ukiongea leo, ungeongea ukiwa Western kule Kabuchai, ungetolewa kwa nyumba na panga. Wewe hujui Wetangula. Wetangula ni mtu anajua kucheza siasa yake. Wetangula huwezi kuambia na yeye na watu kama Musalia. Wetangula kwa kila siasa inapigwa kwa Kenya, huwezi kosa Wetangula. Ukweli ama uongo? Wakati Raila alikuwa anatembea na Wetangula, alijua Wetangula ni kigogo wa kisiasa. Wakati Kibaki alikuwa, Wetangula alikuwa. Wakati Moi alikuwa, Wetangula alikuwa. Na wakati huo saa hii unaona Ruto hako, bado Wetangula hako, na wewe unasema aende. Wetangula ndiye alikuwa mwerevu. Kwa wakati tulikuwa tunasema UDA, Malala alikuwa anasema vyama ivunjwe. Wetangula alisema chama yake haitafanya nini? Unafikiria kupiga siasa? Alijua ukivunja na ukienda kama una chama, unaona venye Gachagua anakimbizwa.
Bwana, unajua siasa.
Gachagua ana chama, ndio maana anatolewa nje. Wetangula kuna chama yake. Saa hii hata ukimtoa unaweza cause crisis kwa hii serikali. Lakini ukitoa mtu kama Gachagua ana siasa. Kwa hivyo nataka kusema hivi, wananchi wa Kenya, maneno ya kusema 7 term hii ilikuwa ni porojo. Mimi niko kwa hiyo serikali najua. Kusema kwamba kuna miaka inakuja 7, hiyo ilikuwa porojo. Na ndio naona mtu mwenye analeta hiyo motion ni nani? Si ni Mkalenjin anaitwa Cherargei? Wewe unaona kuna seriousness hapo? Hiyo kitu ya kuongeza miaka ni kuleta tu mchanganyiko, ndio msiulize Gachagua anaenda lini.
Bas, waambie.
Hiyo ni kutoa tu nini, hiyo ni diversion. Sababu Gachagua tukileta hiyo nini ya kuleta kwamba miaka 7 mtasahau ya deputy president ameenda nyumbani. Kwa hivyo hiyo kesi ya kotini ipigwe mara moja, Gachagua aende nyumbani, hakuna 7 term, hakuna miaka 7, miaka 2 tu, miaka 5 zinatosha. Miaka 5 zinatosha. Lakini pia wabunge wakitaka kuongeza miaka, sababu mimi niko na hiyo interest ya kusimama ubunge hapa Nairobi, nasema waongeze miaka.
Bwana, watu wamechoka.
Mzee akianza kuongeza miaka, akianza kwenda nyumbani, aseme miaka ni 8 kuretire, si waongeze miaka.
Unataka kuwa nini?
Unajua ile kitu mimi nasemanga hivi, wabunge wanaweza fanya makosa, wafikirie itawasaidia. Kuna kitu hii katiba tulikuwa tunasema ukitaka kutoa deputy president unamvuta kwa barabara, lakini saa hizi unaona ni ngumu sana kumtoa, na ni wabunge walipitisha. Kwa hivyo kitu kingine, usilete kitu kusema kwamba miaka 7 na we mwenyewe hujui kama utarudi. Kwa hivyo tunasema tuungane kama Wakenya na watu wakuwe na respect na Raila Amolo Odinga. Wakati anaenda AU, tumsupport kama Kenya, kwanza ashinde hiyo kiti ya AU, akuwe president wa Afrika, sababu hiyo ndio kitu tunataka kama Kenya, tuonekane kwamba tuko na umoja. Asanteni sana, natakuwa na vita hapa na kwa ile bunge, mimi nataka kusema kwamba nitachangia bunge kwa maneno ya mpira.
Asante.
Kwa hivyo yule anahusika anione, nitatoa kitu yangu kidogo, hata ninunue mpira mmoja.
Na Omosh. Omosh
Ah, kumbe wewe ni mwezi
Asante sana.
anachukua pesa.
Mungu awabariki.
wa real.
Kwani wewe unadhani Mkisii anakaa kama Jaluo?
Omosh anachukua pesa. Sawa.